Naitwa Abeda Lucas Chipamba, ni mwenyekiti wa wazee kata ya Mazwi. Ndugu mkuu wa mkoa, sisi wazee tuna matatizo sana, lakini sijui ni vijana nyewe mnatuburuza buruza, si hata sielewi, kwa sababu na wewe utakuja kuwa mzee, utakuwa kama mimi hivi hivi na utapata shida kama mimi ninavyopata. Ni kwamba unakwenda hospitali labda una ile nani ya kile cheti cha manispaa. Sasa cheti cha manispaa ukienda nacho hospitali pale, utakwenda utachukua cheti unaandikisha nani, unafika kwa daktari anakuandikia dawa. Ukishaandikiwa dawa, ukifika duka la dawa anakuambia dawa hamna. Sasa nifanyeje? Ah, hamna, kanunue dukani. Sasa kama ningeweza kununua dukani singepitilia huko huko tu, nisingekuja hapa. Sasa mimi siku moja nikamwambia daktari, sasa kule hakuna dawa, basi naomba basi hela nikanunue dawa, maana nimekuja sina hela mimi. Anasema mzee, haiwezekani sana. Kwa hiyo nife. Haya bwana, sawa. Sasa hiyo kitu kama hicho kwa kweli ningeomba sana serikali iangalie zaidi, bado hatutendewi haki.
Nilitoa pale kwa RMO na timu yake ni kuhakikisha madirisha ya huduma za wazee yanaboreshwa. Kwa nimempa kazi na nimempa miezi yake hii apitie hospitali zake zote, vituo vya afya, zahanati, ahakikishe madirisha ya kutoa huduma kwa wazee yameboreshwa, ikiwa ni pamoja na kutenga wauguzi na madaktari maalum kwa ajili ya kusaidia wazee wale. Masuala mengine magumu sana. Mzee hawezi kwenda hospitali kuanzia asubuhi amekaa mpaka saa 7 mchana, anasubiri kadaktari kanazunguka tuna kasuali kake, kengine na kigauni kake kanapita kanarudi kanapita kanarudi, baba amekaa tu pale. Nimwambie nikipita kwenye hospitali zenu huko nikakuta wazee wamekaa kwenye mabenchi wanakaza kujikunguta tu nzi wanasubiri kuhudumiwa, nitakuja kugombana na mtu wa mtu afu tuje tupate tabu bure. Kwa hiyo hiyo huduma itaenda kuboreshwa.